Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatatu ya Septemba 10 mwaka ni 2018. Karibu mtazamaji wa MCL Digital kwenye MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Exaudi Mtei. Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limepongezwa kwa kuendelea kutoa mafunzo kwa vijana kujiunga na jeshi la akiba Mgambo, huku akitajwa kuwa ni mkombozi kwa shughuli mbalimbali za kijamii hapa nchini. Akizungumza na MCL Digital wakati wa zoezi la ufyatuaji wa matofali kwa ajili ya vyumba 10 vya madarasa vya shule ya msingi 88 Manispaa Morogoro, mwenyekiti wa kamati ya shule hiyo Godfrey Taiko amesema kuwa askari wa jeshi la akiba wamekuwa mkombozi kwa kazi mbalimbali za kijamii kutokana na jamii kutokuwa na mwamko wa kushiriki kazi hizo.
Tunawashukuru sana wakufunzi wetu wa Jeshi la Akiba ambao wameonyesha uzalendo wa dhati kwa vitendo. Wanashiriki kikamilifu katika kusimamia zoezi hili ambalo tumelidhamiria katika kujenga madarasa 10 ambayo ni matofali 50,000 atakayokamilisha haya madarasa 10. Naomba wananchi wetu wenzetu wa Tanzania wenzetu wenye moyo waone hili ni swala la msingi sana na la muhimu. Tusisubiri mtu wa kutoka nje kuja kutufanyia, ni sisi wenyewe.
Vifo vitokanavyo na uzazi vimepungua mkoani Kagera baada ya kuanzishwa kwa huduma ya uchangiaji damu salama maalum kwa ajili ya huduma kamili za uzazi wa dharura. Akizungumza na vyombo vya habari leo mkoani humo, mganga mkuu wa mkoa wa Kagera Dr. Marco Mbata alisema tangu kuanzishwa kwa mradi wa USAID Boresha Afya, vifo vitokanavyo na uzazi vimepungua na hivyo kuonyesha matokeo chanya ya mradi huo.
Niseme ukweli kwamba mkoa huu sasa ni historia kwamba hatuna shida ya damu. Tuna kituo cha damu salama hapa nje ya ofisi yangu ambacho kinatusaidia kukusanya damu kila wakati. Tuna sheria ya kukusanya damu ambayo tumekuwa tukisaidiwa na USAID Boresha Afya, hasa kwa upande unaoenda kukusanya lazima uende na gari iwe na mafuta ili watumishi wanatuwezesha kwa hilo. Mkoa unaendelea na juhudi za kuhakikisha uwepo wa damu salama kupitia kitengo chake cha damu salama. Mkoa na halmashauri unasimamia ukusanyaji wa damu salama ya kutosha kulingana na malengo ya ukusanyaji wa kila halmashauri. Huwa kuna malengo tumewekea target, tunaita units. Kwa hiyo kuna tuweka units kulingana na population ya watu waliopo pale. Kwa hiyo mpaka sasa sisi uwiano wa population aliyopo hapa na damu inayotakiwa hatujapungukiwa.
Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amepiga marufuku wabunge wanawake wenye kucha na kope za kubandika wasiingie bungeni. Ndugai amesema kwa mamlaka aliyopewa anapiga marufuku wabunge waliobandika kucha za bandia na kope za bandia kwamba ni marufuku, na hilo la kujipodoa bado anajadiliana na wataalamu. Spika Ndugai alitoa kauli hiyo leo bungeni muda mfupi baada ya naibu waziri wa afya Dr. Faustin Ndugulile kutoa majibu ya madhara makubwa wanayopata wanawake wanaotumia kucha na kope za bandia. Naibu waziri alisema takriban wagonjwa 700 hupokelewa kwa mwaka katika hospitali ya taifa Muhimbili wakiwa na matatizo ya ngozi yatokanayo na kumeza vidonge vinavyobadili sura pamoja na vipodozi vyenye kemikali, na kuwa watu hao wapo kwenye hatari ya kupata magonjwa ya saratani ya ngozi. Na katika michezo na burudani, kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF imemfungia meneja wa Simba Robert Richard kutojihusisha na shughuli zozote za soka kwa kipindi cha mwaka mmoja na faini ya shilingi milioni 4 kwa kumkuta na hatia ya makosa ya kimaadili. Mwenyekiti wa kamati hiyo ya maadili ya TFF Wakili Idi Mbwelezeleni alisema Richard amekutwa na hatia ya makosa mawili ambayo ni kuhujumu timu ya taifa na kudharau maagizo ya mamlaka ya juu yake.
Husisha na shughuli za mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha mwaka mmoja na kumtoza faini ya shilingi milioni 2. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa vifungu 5(2) na 6c na H ya kanuni za maadili za TFF toleo la 2013. Kuna swali lilikuwa raised kwenye proceedings. Kama mnakumbuka, mechi ziliahirishwa kwa ajili ya kuwapa nafasi Simba, Yanga, wachezaji wao waende kule, kwa sababu wachezaji wao wako wengi, na that amounted to interference na ligi.
Ligi ya.
Na taarifa hiyo ya kimichezo kutoka TFF ndio inatufikisha mwisho kabisa wa MCL Matukio kwa leo. Tafadhali kuzipata taarifa hizi nunua magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen, lakini pia gazeti la Mwanaspoti, lakini pia website na mitandao ya kijamii ya magazeti haya ni sehemu sahihi ya kusoma taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mtei, jioni njema.